Ya Diamond azidi kuchukua ubingwa zaidi kwa mwaka huu wa 2024 baada ya kuonekana anashikilia namba za juu katika chati za muziki wa Tanzania. Baada ya hilo na upande mzima wa Afrika Mashariki, pia Diamond amewatupia vijembe wapinzani wake. Nafikiri tulio wengi tunawafahamu wapinzani wa Diamond Platnumz ambao ni Alikiba na Harmonize. Sasa Diamond amerusha vijembe hivyo kwenye Insta story yake kwa kuweza kuandikia hivyo wapinzani wake. Ya, na ukija kwenye wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube, Diamond aliweka picha kama hiyo kana kwamba yeye akiwa ndo anaongoza, kisha chini akaandika, da, wapinzani wangu, hebu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe gemu inakuwa hamna sasa. Kisha akaweka emoji akiwa kama anashangaa. Pia post ya pili ni hii hapa, ambao kwa Tanzania artist with the Spotify most listener, wasanii waliosikilizwa zaidi hapa Tanzania, huku namba moja ikiwa imeshikiliwa na Diamond Platnumz akiwa ame screenshot kipicha hicho na kisha akaandika, sio YouTube tu, hata huku panapoitwa Spotify, kama unavyoweza kuona hapo namba Diamond amekuwa namba moja. Ya pia akaposti kipicha kingine ambacho ni Boomplay, wanamuziki wa Tanzania wenye stream nyingi zaidi Boomplay, huku kama unavyoweza kuona hapo namba moja ikiwa imeshikiliwa na Diamond, na chini katika picha hiyo aliweka maneno aliyokuwa amesomeka hivi: huku panaitwa Boomplay, alafu kwa ambao hamfahamu, toka nianze kufanya kazi na wana nyimbo zangu kupitia Boomplay walizifunga kwa sababu ya kibiashara, hivyo zinapatikana kwenye nchi saba tu, hivyo namba hizo zimetoka kwenye nchi saba kama unavyoweza kuona hapo Diamond kuwa namba moja, hizo ni nchi saba tu, vitu kama hivyo. Diamond hivi vijembe amevirusha kwa wapinzani wake kama unavyoweza kuona hapo, akionekana akiwatambia. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Basi na wewe pia unaonaje hii game kwa mwaka huu wa 2024? Basi utashusha comment na mimi nitaweza kupita nayo, yeah.